Ndugu zangu na wanachama wenzangu wa Chadema, tangu mwaka jana chama chetu kimekuwa katika uchaguzi mkuu kichama. Katika uchaguzi mkuu huu sisi wanachama wa Chadema tumekwisha fanya uchaguzi wa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za chama, kuanzia ngazi ya msingi hadi mikoa, na sasa tunaelekea kukamilisha uchaguzi katika ngazi ya kanda. Mara baada ya kukamilisha uchaguzi wa kanda, tutaingia kwenye hatua ya mwisho ya uchaguzi wa ngazi za kitaifa za chama chetu. Ndugu zangu, naomba nizungumzie misingi ya kikatiba ya uchaguzi mkuu wa chama. Kama inavyofafanua katiba ya chama chetu, uchaguzi mkuu wa chama ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa falsafa yetu ya nguvu na mamlaka ya umma inayolenga kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma kwa kutumia vyombo vilivyopatikana kwa utashi wa wengi kupitia chaguzi huru na za haki. Hayo ni maneno ya katiba yetu ya chama. Aidha, kwa uchaguzi mkuu huu sisi wanachama tunapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kile ambacho katiba yetu inakiita madaraka yetu ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Na hayo vile vile ni maneno ya katiba yetu ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mojawapo ya madhumuni ya kisiasa ya chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ni kuendeleza na kudumisha demokrasia na kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache zinasikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Yote hayo nimeyanukuu kutoka kwenye katiba ya chama chetu. Ili kutekeleza madhumuni haya, katiba yetu imetoa haki kwa kila mwanachama kuchagua viongozi wa chama wa ngazi inayohusika kwa mujibu wa katiba. Aidha, kila mwanachama wa chama hiki ana haki ya kuchaguliwa kuongoza na kuwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya sifa za uongozi. Sasa ndugu zangu, baada ya kuweka msingi huo wa kikatiba, naomba sasa nijizungumze mimi mwenyewe kidogo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa katiba, sheria na haki za binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo.
Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante na shukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kumekuwa na majaribio mengi Kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilinyi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani.